Unaziingiaga TikTok, pengine Instagram au hata katika platform zozote za live, ni live gani ambayo huwa wewe unaingiaga inayoongeza thamani ya uwezo wako wa kufikiria? That is the big, big question. Unaingia live ngapi ambazo zinafanya uweze kuondoka na uwezo wa kutengeneza shilingi 10,000 mpya ambayo hukuwa na taarifa nayo? Unaingia live ngapi ambazo zinakufanya uweze kutambua kipawa cha Mungu alichokupa ndani yako ni nini? Moja kati ya mentors wakubwa sana katika network marketing anaitwa Eric Worre aliwahi kusema hivi, we are forced in to fit but not to extending. Tunalazimishwa kutosheleza kama vile kizibo cha penseli, kama vile kizibo cha peni, kama vile washeli ambayo inakaa katikati ya bolti na nati. Maisha yanatulazimisha tuweze kutosheleza na sio kuwa zaidi ya vile tunavyotakiwa kuwa. Ni watu wangapi ambao wewe umebahatika kukutana nao kwenye maisha wakakwambia, mdogo wangu unaweza kuwa tajiri, mdogo wangu unaweza kuwa bilionea? Ni watu wangapi ambao kwenye maisha yako ukikaa nao wanakwambia wewe unaweza ukafanikiwa? Ni watu wangapi? Hebu angalia kwenye simu yako tokea asubuhi mpaka sasa hivi, pumzi aliyokupa Mwenyezi Mungu, ambayo kuna watu wenye thamani zaidi ya mimi na wewe tunaoishi, Mungu amechukua uhai wao, lakini mimi na wewe tumebaki katika muda huu. Nini ambacho tuna thamani nacho katika maisha tunayoishi? Ziko siku, uko muda, unaweza ukawa ni mtu ambaye unajuta sana kwa sababu ulikosa taarifa. Katika vitabu vyote vya kiimani, hapo mwanzo kulikuwapo na neno. Unajua neno ni nini? Taarifa ni maandiko yanayotoka katika karama ya Mwenyezi Mungu. Je, unapokea taarifa gani zinazokufanya umkumbuke Mungu ndani yako na uweze kuona kwamba unastahili kuishi maisha mazuri na bora kuliko hayo ambayo unaishi sasa hivi? Hebu tazama mazingira uliopo sasa. Kama uko chumbani, hebu angalia, angalia dari, angalia ukuta, angalia nguo zako zilivyokaa, angalia viatu vyako, angalia soksi zako, angalia boksa zako, angalia vyombo vyako, angalia maisha unayoishi. Wewe unayapenda hayo maisha? Kwa nini unalikosa jicho la tatu ambalo linaweza kukupa wewe kitu cha ajabu cha kubadilisha hayo maisha ambayo unataka kuyaishi? Yuko moja kati ya shetani ambaye alishaweka ahadi katika ulimwengu huu na akasema kwamba nitatembea na wote ambao wataamua kutaka kuyabadilisha maisha yao, kwani umasikini ni katika maisha ya shetani. Wewe ambaye unataka kubadilisha maisha, nikwambie tu kuwa kama hautapata taarifa, kama hautapata neno la watu wenye nguvu ya kiimani waliofunguliwa vipawa na Mwenyezi Mungu, wana uwezo wa kuamka asubuhi, wenye uwezo wa kufikiria, wenye uwezo wa kufanya mambo yao. Hao ni watu ambao allegorical devil, Ibilisi aliyefanya Adamu kula tunda kule katika bustani, akashuka na kutoka katika hazina ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe utakosa watu wenye kipawa hicho, wenye nguvu hiyo ya kukufanya uweze kuwa na power, kung'atuka kutoka kwenye umasikini, na kuhakikishia hata kama utapewa miaka 1000 ya kuishi kwenye dunia, kama hautapata hilo neno ndani yako, utabaki kuwa masikini mpaka mwisho wa dunia. Unahitaji neno, unahitaji sauti ya nguvu, sauti ya mamlaka inayoweza kukwambia kuwa wewe ni bilionea. Sema, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea, mimi ni bilionea. Wewe unastahiki kuishi maisha mazuri kuliko walioishi baba, kuliko walioishi babu na kuliko walioishi mtu mwingine. Lakini nikwambie tu kuwa huu ni wakati wa salvation, ndugu yangu. Huu ni wakati wa kuteta na roho yako, na huu ni wakati wa kuiambia nafsi yangu koma, nafsi yangu tulia, nafsi yangu sitaki tena kuwa masikini. Ninabadilika kuanzia leo na ninavaa viatu vipya kupiga hatua kwenye maisha ninayotaka. Na lazima useme hivi, sirudi nyuma tena. Aidha niwe tajiri na niwe na mafanikio, au nife na nisiwe maskini. Leo ni siku ya mwamsho katika maisha yako. Ziko siku nyingi sana ambazo wewe ulikuwa na thamani. Nitakukumbusha tu kuwa una siku tatu katika maisha ambazo zina thamani kuliko siku zote utakazokuwa umewahi kuishi. Siku ya kwanza ni siku ambayo ulizaliwa katika hii dunia. Watu walikusanyika kufurahia. Siku ya pili ni siku ambayo ulijitambua wewe ni nani na kuujua uwezo wako ambao Mungu amekupa kwa kusikia sauti yenye mamlaka. Hiyo ni siku ya umuhimu sana kwenye maisha yako. Na siku ya tatu ni siku ya kufa kwako. The day you will go, you will never remember. Jiulize, ni watu wangapi ambao watazunguka katika kaburi lako na watasema, huyu ni mtu ameondoka, hakika tumeacha pengo kwenye maisha. Hiyo ni siku ambayo watu watakusanyika wakiwa wana huzuni, wanakuongea kwa mambo uliyokuwa ukifanya. Je, wewe ni aina ya mtu ambaye unataka ukiondoka uache kumbukumbu gani kwenye maisha yako? Hiyo inaitwa legacy. Mtu anayeacha kumbukumbu. Unazaliwa kama mtu mmoja na unakufa kama taasisi. Leo ninakupa nafasi ya kipekee sana, ya thamani sana, uweze kubadilisha maisha yako kwa kutumia platform ya biashara ya network marketing. Tumekuandalia curriculum za mafunzo, tumekuandalia program maalum za kuifanya biashara kiprofessional, module za wiki 4. Emmanuel ametoka kuongea hapo. Huyu jamaa ana baraka nyingi sana. Namuona katika siku zinazokuja, tunza maneno yangu, atakuwa na pesa nyingi, atakuwa tajiri mkubwa sana. I see it and I can feel it. Coach Jackson atakuwa tajiri mkubwa, namuona. Coach Abedi namuona atakuwa tajiri mkubwa. Endeleeni kutembea na mimi na mwangaza huu wa sauti ya mamlaka ambayo Mungu ametoa kibali tuweze kutembea nayo, na kwa hakika huu mwaka kabla hujapinduka maisha yenu yatakuwa tofauti sana na kila mtu ataliona hilo. Hakuna kitu kigumu katika maisha kama kumpata mtu mwenye mamlaka ya mafanikio kukwambia kaa na mimi nikupeleke kwenye mafanikio. Mimi nashukuru Mungu nilipata watu wenye mamlaka. Nimekaa karibu na kiongozi wangu Dr. Joel Arthur Nanauka, Mungu ambariki sana, na leo ni waziri. Mimi nashukuru Mungu nimekaa karibu na kiongozi wangu Dr. Ibrahim Chenza, Mungu ambariki sana, na leo ameshinda gari yake katika marketing plan ya BF Suma, amechukua L300, gari yenye thamani ya milioni 350. Ataichukua pale Mlimani mwezi huu mwezi wa 8. Na ninafurahi kuwa pia kuwa karibu na viongozi wengine wakubwa ambao wameagusa maisha yangu na kunifanya niwe huyu mtu ambaye unaniona naongea hapa. Na ninafurahi kuwa biashara hii imenikumbusha na kunirudisha karibu ya Mungu. Na nafurahi nimekuwa mtu ambaye ninagusa na kubadilisha maisha ya wengine. Kipimo cha mafanikio yako siku utakayoondoka duniani ni watu ambao ulifanikiwa kugusa na kubadilisha maisha yao. Tumia fursa hii kukaa karibu na watu wenye mamlaka. Kinyume na hapo, utachezewa na shetani vya kutosha. Hakuna platform rahisi yenye mfumo wa mafunzo inayomfanya mtu wa kawaida anayeonekana mpumbavu mtaani kutengeneza pesa kama biashara ya network marketing. Hakuna platform ambayo inaweza kukufanya mtu ambaye unaonekana huna mamlaka mahali ukapata sauti ya kuzungumza mbele ya majukwaa makubwa ambayo hukutarajia kwenye maisha yako. Haya ninayoongea kwa ushahidi kwa sababu yamenitokea. Nimepata nafasi ya kuzungumza kwenye jukwaa JNICC la watu 1400. Nimepata nafasi ya kuzungumza kwenye jukwaa kwenye event kubwa sana ya mentorship ya watu 800. Nimepata nafasi ya kuzungumza katika jukwaa kubwa la kampuni ya BF Suma lenye jukwaa zaidi ya watu 600, na nimepata nafasi ya kuzungumza mbele, kufundisha katika TV, kuongea na Watanzania zaidi ya bilioni 50 na nimepata nafasi ya kufundisha vikundi mbalimbali. Haya yote yamepatikana baada ya mimi kuiamua akili yangu na kukubali kusikiliza sauti zenye mamlaka ya mafanikio ili nipate taarifa ya neno la kubadilisha maisha yangu. Ninakupa nafasi na wewe uwe moja kati ya watu watakaokuwa karibu na sauti zenye mamlaka ya kufanikiwa. Kuna mitandao, kuna vitu vingi vinaendelea, kuna ujinga mwingi unaendelea, kuna upumbavu mwingi unaendelea. Wewe kuwa tofauti kati ya kundi la asilimia 98 ya watu wajinga wasiokuwa na kibali cha mafanikio kwenye maisha yao. Nami ninarudisha maiki yangu kwako modulator, na wote ambao mmebarikiwa kuingia katika session hii. Kama kuna kitu mnapitia kwenye maisha yenu, kwa sauti ya mamlaka ya mafanikio, Mwenyezi Mungu awavushe katika hizo changamoto. Kama kuna kitu chochote kinaendelea sasa hivi, vitu ambavyo vinakufanya ushindwe kupata usingizi, Mwenyezi Mungu akujalie katika baraka ya siku ya Ijumaa ya leo, hizo changamoto ziweze kuvuka na Mungu akupe mwangaza wa maisha yako. Asante sana, narudisha kwako Mike Modulator, na msinisahau katika maombi yenu, nami sitawasahau katika maombi yangu. Mungu azidi kuwabariki. Asante.